Mtazamaji wa Elikunda TV, karibu kwa wakati wote tukikuhabarisha kwa matukio mbalimbali yanayotokea popote duniani. Na kwa sasa hivi tunayo taarifa ambayo imetoka kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ambaye ametangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19, ambukizo la virusi vya corona hapa nchini, kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi katika kituo cha matibabu cha wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila jijini Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Waziri Ummy amesema tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi na tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa. Taarifa hiyo inatokea familia ya marehemu Alhaji Brigedia Jenerali Hashim Mbita kwa huzuni kubwa ilimetangaza kusikitika kuarifu msiba mdogo wao mpendwa ama mtoto wao mpendwa Idi Hashim Mbita iliyotokea usiku wa kuamkia leo hospitali ya Mloganzila kutokana na tatizo lililopelekea kifo chake ikiwa ni corona ama COVID-19. Na familia hiyo imesema kwamba serikali itamzika mpendwa huyo mchana wa leo. Wawakilishi wachache wataruhusiwa kuhudhuria mazishi na hakutakuwa na msiba wala matanga, pamoja na kuepuka na maambukizi mengine. Kila mtu aomboleze kwake. Wanasema kwamba dua nyingi tumuombee Idi, Allah amweke pema peponi, amin. Hiyo ni taarifa kutoka kwa familia ikiungana na taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto kupitia waziri wake Ummy Mwalimu. Endelea kuwa na Elikunda TV upate updates mbali mbali kwa wakati wote, na endelea kujikinga na corona.
Hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.